أحبك ربي، أحبك ربي، أحبك ربي، أحبك ربي.
Yoyote yule atakayevaa hirizi basi aelewe ya kwamba amemshirikisha Allah. Siku zote unakwenda kupiga ramli, siku zote unakwenda kwa wachawi. Allah subhanahu wa ta'ala anakuambia ndani ya Qur'ani, yoyote yule atakayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala aelewe ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemharamishia mtu huyo kuingia katika pepo ya Allah. Wa ma'awahu nar, na mafikio ya mtu huyo ni lazima aingie katika moto wa Jahannam. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل فسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا ومنكم من النار. أحبتي في الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل وطاعته. يقول سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العلي العظيم. أحبتي في الله، إننا اليوم بإذن الله سنتكلم عن أسباب دخول النار. أعاذنا الله منا ومنكم من النار. Ndugu Waislamu, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kumwombea ziada ya rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu Waislamu, awali ya yote kwanza ninakuhusieni, lakini pia ninaihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah. Ndugu zanguni, tumcheni Mwenyezi Mungu. Tumcheni Mwenyezi Mungu kwa kufuata maamrisho yake, lakini pia kukatazika na makatazo yake. Na pia ndugu zangu, tusisahau kuyasoma maisha ya Mtume Muhammad. Tuyasomeni ndugu zangu maisha ya Mtume ili tujue ni vipi aliishi juu ya mgongo huu wa dunia, ili nasi tuishi kama alivyoishi yeye, ili ifike mahala tutambulike na tufahamike mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba kweli sisi ni wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu Waislamu, ama kwa hakika katika siku yetu hii ya leo tutazungumzia jambo ambalo liliokuwa adhim, jambo ambalo kila muumini anatakiwa alitambue ili aweze kujua ni namna gani atalifanyia kazi.
Innana sanatakallam an asbab dukhuli an-nar. Leo ndugu zangu tutazungumzia sababu za kuingia motoni, sababu ambazo zitakazomfanya mja wa Allah aweze kuingia katika moto wa Jahannam. Allah subhanahu wa ta'ala tunusuru. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an, kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al-jannata faqad faz wama al-hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Ndugu zangu, maneno haya ni Allah. Katika maneno haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yukhbiruna an arba'ati khisal. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii anatuelezea mambo manne. Jambo la kwanza, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupa habari kwamba kila mtu ni lazima afe. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi ni lazima ionje umauti. Na ndiyo maana mmoja wa wasemaji wa Kiislamu aliwahi kusikika akisema, al-mautu babun wa kullu nnas dakhilu, umauti ni mlango na kila mtu ni lazima apite katika mlango huo. Na mwingine akasema, wa al-mautu ka'sun, umauti ni glass na kila mtu ni lazima anywe kwa kutumia glasi hiyo. Kwa hiyo katika neno hili la Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala, jambo la kwanza anatuambia kwamba ni lazima kila mtu afe. Kisha jambo la pili, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ya kwamba kila mtu ni lazima atalipwa kile ambacho alichokitenda katika mgongo huu wa dunia. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawm alqiyama. Na jambo la tatu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ya kwamba faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljanna faqad faz. Yoyote yule atakayeepushwa na misukosuko, kizaazaa cha moto wa Jahannam, akapata bahati akaingia katika pepo ya Allah, Allah anasema mtu huyo faqad faz, ndiye ambaye aliyefuzu. Kisha jambo la nne, Allah anasema hakika maisha haya ya dunia ni starehe yenye kudanganya. Ndugu zangu, katika maneno haya manne, sehemu hizi nne, tutaizungumzia sehemu moja ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayosema faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljanna faqad faz, yule ambaye atakayeepushwa na kizaazaa, misukosuko ya moto wa Jahannam na Allah Subhanahu wa Ta'ala akamuingiza peponi, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema mtu huyo ndiye ambaye aliyefuzu. Sasa ni vipi utaepushwa na moto wa Jahannam? Ndio leo tunazungumzia asbab dukhuli nar, sababu za kuingia motoni, sababu ambazo zitakazokufanya wewe usiepushwe na ile misukosuko ya moto wa Jahannam. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuelezea katika maneno mengi sana kuhusiana na moto wa Jahannam, ni namna gani ulivyo. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akatutahadharisha na moto huo kwamba ni moto ambao uliokuwa mkali, ni moto ambao ndani yake kuna adhabu zilizokuwa nyingi. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala wa akhbarana bi a'mali allati tusalu ilaiha. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuacha kutuelezea, ametuelezea katika sehemu mbalimbali amali ambazo zitakazomfanya mwanadamu aweze kuingia katika moto wa Jahannam, hatta la yakuna ala Allahi hujjatan yawm alqiyama, ili ifike mahala asitokee mtu yoyote yule siku ya kiyama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala akaleta hoja, Mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala akaleta udhuru kwamba mimi jambo hili nililifanya, lakini sikujua kwamba jambo hili min asbabi dukhuli nar, kwamba jambo hili ni katika sababu za kuingia motoni. Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza sababu zote za kuingia mtu motoni. Ndugu zangu, السبب الأول من أسباب دخول النار الشرك بالله. Sababu ya kwanza miongoni mwa sababu za kuingia motoni mwa Bwana ni ushirikina. Ukiona wewe ndugu yangu Muislamu, maisha yako unafanya ndani yake kuna ushirikina, kila muamala ambao unaofanya ndani yake kuna ushirikina, uelewe ya kwamba wewe min ashabi nar, ni katika watu wa motoni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'an, innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'awahu an-nar. Allah anasema hakika yake yoyote yule atakayemshirikisha Allah, yoyote yule atakayekuwa mshirikina, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, aelewe ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amemharamishia mtu huyo kuingia peponi. Kisha Allah anasema wa ma'awahu an-nar, mafikio ya mtu huyo ni motoni. Naam, hili ni neno la Allah ndugu zangu, ni neno ambalo ndani yake kuna ahadi iliyokuwa nzito, likulli mushrikin, kwa kila yule ambaye anayedumu na ushirikina. Allah Subhanahu wa Ta'ala anampa habari kwamba yeye ni mtu wa motoni. Yaelewe vizuri ndugu zangu maneno haya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yasikilize vizuri wewe ambaye siku zote unakwenda kupiga ramli, siku zote unakwenda kwa wachawi, siku zote unakwenda kwa wale wenye kuangalia nyota. Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuambia ndani ya Qur'ani, innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'awahu an-nar. Yoyote yule atakayemshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala aelewe ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amemharamishia mtu huyo kuingia katika pepo ya Allah. Wa ma'awahu an-nar, na mafikio ya mtu huyo ni lazima aingie katika moto wa Jahannam. Allah tunusuru. Ahbabi, jamii ya leo imejaa ushirikina. Watu wengi leo wamekuwa ni washirikina, wakiwemo Waislamu. Wanadamu wa leo hakuna jambo ambalo analolifanya isipokuwa ndani yake ni lazima atafanya ushirikina. Mtu leo akipata neema ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjalia, basi mtu huyo utaikuta kwamba neema ile anayepokea kwa Allah anaipokea ndani yake ikiwa anafanya na jambo la ushirikina. Leo mwangalie mwanadamu akijaliwa na Allah kupata mtoto, Allah Subhanahu wa Ta'ala akampa neema ya mtoto, basi ni lazima katika neema hiyo ya mtoto atafanya shirki ndani yake. Na ndio leo utamkuta mtoto tena mwingine ni mtoto wa Muislamu, Muislamu ambaye anayedumu swala tano, amepata mtoto. Muangalie mtoto wake yule mkononi, amemfuka tambaa jeusi, amemfunga tambaa jekundu, mguuni kamfunga njuga, utafikiri anacheza ngoma, amemfunga hirizi eti mlinde, wakati mlinzi mkuu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, man allaqa tamimata faqad ashraka, yoyote yule atakayevaa hirizi basi aelewe ya kwamba amemshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baba wa Kiislamu, mzee wa Kiislamu, endapo utakapomvalisha hirizi mwanao uelewe kwamba wewe ni mshirikina. Haumtegemei Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya ulinzi wa mtoto wako. Wewe ni mshirikina, na Allah Subhanahu wa Ta'ala kama anavyosema ndani ya Qur'an, innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'awahu an-nar. Atakayemshirikisha Allah aelewe Allah ameshamnyima pepo mtu huyo, Na Allah subhanahu wa ta'ala atamuingiza katika moto wa Jahannam. Mwangalie leo Muislamu akienda kuhamia katika nyumba yake mpya, shirki. Ni lazima amwite mganga wa kichawi, wafanye mambo yao, wamlete mnyama, wachinje mlangoni, eti mradi kwamba eti huu ni ulinzi, mchawi asiingie. Uliyemleta ni mchawi na unajilinda na uchawi. Tokea lini na rafiki na rafiki wakadhuriana? Nachinja mbuzi kwa ajili ya mashaitani, na hali ya kuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema laana Allahu, amemlaani Allah man dhabiha li ghairi llah, yoyote yule atakayechinja pasi na Allah, akachinja sio kwa ajili ya Allah, Allah mtu huyo amemlaani. Na kama wanavyosema wataalam, wanavyosema wanawachuoni, ukiambiwa kwamba hii ni laana, maana yake ya kwamba umefukuzwa katika rehma ya Allah. Ukichinja sio kwa ajili ya Allah, uelewe wewe umelaaniwa na Allah, umetolewa katika huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, shirk min asbabi dukhuli nar, ushirikina mwa Bwana ni katika sababu za kuingia motoni. Wewe ukifanya biashara ukiingiza ushirikina ndani ya biashara zako, hata kama biashara zinakwenda vizuri, uelewe wewe kupata pepo ya Allah hauwezi ukaipata. Wewe utakuwa ni katika watu wa motoni. Hadha sababu al-awwal. Hii ni sababu ya kwanza ya kuingia katika moto wa Jahannam. Ama sababu thani, inkaru ruknun min arkani al-iman. Sababu ya pili ya kuingia katika moto wa Jahannam ni kupinga nguzo miongoni mwa nguzo za imani. Inkaru ruknun min arkani al-iman. Wa kulluna na'lam anna arkana al-imani sita, na sote Waislamu tunajua kwamba nguzo za imani ziko sita. Al-imanu billah, kumwamini Allah. Kumwamini Allah ndiye aliyekuumba, Allah ndiye anayekuruzuku, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayekufanyisha miamala mbalimbali, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye anauongoza ulimwengu. Antumina billah, kumwamini Allah, wa malaikati wa rusulihi wa kutubi wal yawmil akhir wal qadar. Kumwamini Allah, kuamini malaika wake, kuamini vitabu vyake, kuamini mitume yake, na kuamini kwamba ipo siku ya kiyama ambayo nitasimamishwa mbele ya Allah, na kuamini qadar, kuamini mipango kwamba yote inafanywa na Allah. Yoyote yule atakayepinga moja ya nguzo hii aelewe ya kwamba yeye ni katika watu wa motoni, amemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, na kumkufuru kwako kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mwisho wa siku ni lazima uingie katika moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an, innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi, hakika wale ambao wanaomkufuru Allah, hawamwamini Allah, hawamwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawaamini mitume mingine ya Allah, wayuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rusulihi, na wanataka kufarikisha baina ya Allah na mitume yake. Wayaquluna nu'minu biba'dhin wa nakfuru biba'dhi, na wanasema ya kwamba sisi tunaamini baadhi na tunakufuru baadhi. Wayattakhidhuna ba'da dhalika sabila, na wanachukua baina ya vitu viwili hivyo, wanachukua njia, wanaleta dalili mbalimbali. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ulaika humul kafirun, hao ni makafiri wasiyemwamini Allah na wasiyeamini mitume ya Allah. Allah anasema hao ni makafiri, wa a'tadna lilkafirina adhaban muhina. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anasema tumewaandalia wale wote wenye kukufuru, waliomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, tumewaandalia adhabu yenye kunyongesha. Asababu thani min asbabi dukhuli an-nar inkaru ruknun min arkani al-iman.
Sababu ya pili, ndugu zangu, miongoni mwa sababu za kuingia katika moto wa Jahannam ni kupinga nguzo miongoni mwa nguzo za imani. Ama sababu thalith, ama sababu ya tatu miongoni mwa sababu za kuingia katika moto wa Jahannam, inkaru ruknun min arkani alislam, kupinga nguzo moja tu miongoni mwa zile nguzo za Uislamu, ukawa hauitaki kuitekeleza nguzo ambayo umewajibisha kutekeleza, ambayo una uwezo nayo, ukawa hautaki, mbishi mvivu, hautaki, unapinga, uelewe wewe ni katika watu wa motoni. Na miongoni mwa nguzo za Kiislamu as-salah, ni swala. As-salatu ruknun min arkani al-islam, swala ni nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. Ikiwa wewe hautaki kusali, unapinga kusali, uelewe umevunja nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. Na yoyote yule anayepinga nguzo miongoni mwa nguzo za Kiislamu, basi aelewe ya kwamba huyo ni katika watu wa motoni. Ukipinga kutoa zaka, una wajibu, una ulazima. Allah subhanahu wa ta'ala amekuneemesha neema mbalimbali ambazo hizo unalazimika, ni lazima utoe haki za watu, lakini ukaacha, ukawa hautaki kutekeleza nguzo katika nguzo za Uislamu ya kutoa zaka, uelewe wewe min ahli nar, ni miongoni mwa watu wa motoni. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullah, hakika wale ambao wanaofanya ubakhili juu ya zile ambazo tulizowapa, juu ya neema ambazo tulizowapa, wasidhani ya kwamba kufanya hivyo ni kheri kwao, bal huwa sharrun lahum. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kufanya hivyo ni shari kwao. Kwa hiyo kupinga nguzo katika nguzo za Uislamu ni katika sababu za kuingia katika moto wa Jahannam. As-sababu ar-rabi' an-nifaq. Sababu ya nne katika sababu za kuingia katika moto wa Jahannam ni unafiki. Na wanafiki hawapo katika makafiri. Wanafiki wanapatikana katika Waislamu. Wanafiki wanapatikana hata wale ambao wanaosali ni wanafiki, wanapatikana humo. Kwa hiyo mnafiki yoyote aelewe ya kwamba yeye ni katika watu wa motoni. Na mnafiki ni mtu gani? Mnafiki ni yule ambaye anayejidhihirisha mbele za watu kwamba yeye ni Muislamu, anasema maneno ya Kiislamu, anatenda matendo ya Kiislamu, lakini ndani ya moyo wake kuna kufuru, ndani ya moyo wake kuna ukafiri. Huyo aelewe ni katika watu wa motoni. Na ndiyo maana kutokana na ubaya wa mtu mnafiki, Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani akasema, hakika ya wanafiki wote ndani ya moto wa Jahannam watakuwa katika tabaka la chini kabisa. Ndugu Waislamu, السبب الخامس من أسباب دخول النار, miongoni na sababu ya sita katika sababu za kuingia motoni, uququl walidaini, kuasi wazazi wawili, waduyuth, na kutokuwa na wivu, wa qat'u rahmi au mudminul khamr. Kuwaasi wazazi ni katika sababu za kuingia motoni. Kutokuwafanyia ihsani wazazi, kutokuwajeuria, ukawa unawajeuria wazazi ni katika sababu za kuingia motoni. Kutokutekeleza haki za wazazi ni katika sababu za kuingia motoni. Waduyuth, kutokuwa na wivu, ukawa unakubaliana yale ambayo yanayofanyika katika nyumba yako. Naam, binti anarudi saa 5, kimya, umetulia, hausemi lolote. Binti anakuja na rafiki wa kiume, wanaingia naye ndani, anakuambia tunasoma naye huyu, twishe.
Chumbani. Wewe uko nje na kiti chako unajipepea. Watoto wa sasa wanajisomea ndani. We do youth. Na pepo ya Allah huwezi kuipata. Soma Qur'ani, muangalie mtume miongoni mwa mitume ya Allah, Zakaria, ambaye aliyepata bahati ya kumlea Maryam. Allah subhanahu wa ta'ala alimneemesha sana Maryam. Miongoni mwa neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala alimpa Maryam ni vyakula kutoka peponi. Allah alikuwa anamletea Maryam katika kibanda ambacho alichowekwa Maryam. Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa analeta vyakula mle ndani. Maryam ndivyo alivyokuwa akivitumia. Zakaria akaingia katika chumba cha Maryam kwa sababu ndiye anamlea. Naam, mzazi anaruhusiwa kuingia katika chumba cha binti yake. Lazima uangalie kuna nini. Huyu ni mtume wa Allah. Anaingia anakuta vyakula ambavyo yeye Zakaria hajawahi kula, hajawahi kuviona. Anamuuliza Maryam, umevipata wapi hivi? Naam, lazima umuulize. Binti yako ana simu ya 500,000, wewe una simu ya 20,000, tena mara nyingine haina hata vocha. Binti afanyi kazi, yuko form 2, anakuja na simu ya 300,000 anaitumia, wewe hausemi lolote. Wewe do youth na katika pepo ya Allah uingii. Zakaria anamuuliza Maryam, vitu hivi umevipata wapi? Maryam anamwambia kwamba Allah, na Allah subhanahu wa ta'ala anamruzuku amtakaye. Alivyopata majibu yale, ndiyo Zakaria sasa anatulia. Wewe ulishawahi kumuuliza binti yako kitu hicho amekipata wapi? Binti yako anarudi saa 6 za usiku, uliwahi kumuuliza? Wewe ni duyuth. Ni duyuth. Na hauwezi ukapata pepo ya Allah. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, thalathatun harrama Allahu alayhimul janna, watu wa aina tatu Allah kawaharamishia kabisa kuingia peponi. Mtu wa kwanza, Mtume anasema mudminul khamr, mwenye kudumu na kunywa pombe. Mtu wa pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wala aqal walidaini, na yule ambaye mwenye kuasi wazazi wawili. Na mtu wa tatu, Mtume anasema waduyuth alladhi yuqirru alkhabatha fi ahlihi, asiyekuwa na wivu, ambaye anakubali maovu machafu ambayo yanayofanyika na familia yake pale nyumbani. Wewe hauwezi ukaingia katika pepo ya Allah, bali wewe utakuwa ni miongoni mwa watu wa motoni. Allah atunusuru. Asababu sadis qati'ur rahmi. Sababu ya sita ya kuingia motoni mabwana ni kukata udugu. Kukata udugu. Leo kuna Waislamu ana ndugu yake, ana kaka yake, hawaongei. Haongei na babake mdogo, haongei na mjomba wake. Wanafika mahala Waislamu hawa ndugu wa damu anamwambia mimi nikifa usije kushika hata jeneza langu. Wewe ni watu wa motoni. Qati'ur rahmi min asbabi dukhuli an-nar. Kukata udugu mabwana ni miongoni mwa sababu za kuingia katika moto wa Jahannam. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema la yadkhulu aljanna, haingii peponi qati'ur rahmi, yoyote yule anayekata udugu, hazungumzi na ndugu yake, wakiletewa sulhu anasema kwamba hapa hakuna cha mtume wala Mungu, nikiumwa usije kunitazama. Wallahi wewe ni katika watu wa motoni. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atunusuru na moto wake. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا دينا إلا قضيته. اللهم اغفر لنا والوالدين الجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. فاقم الصلاة.